Tuangalie taarifa nyingine DRC, ambapo serikali ya nchi hiyo imeanza mradi wa kupunguza gesi katika Ziwa Kivu kwa sababu gesi hiyo imekuwa ikiongezeka kila siku na kufikia wakati mbaya ambao inaweza kulipuka na kusababisha vifo vya watu Goma DRC na Gisenyi upande wa Rwanda. Austere Malivika anaripoti zaidi kutoka Goma.
Serikali imesema kwamba hatua hiyo imechukuliwa kupunguza gesi katika Ziwa Kivu hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo karibu na mpaka wa Rwanda, kwani imekuwa ikipanda juu kutoka ndani ya ziwa na kuwa tishio kwa wananchi katika miji mbalimbali ikiwemo Goma upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile Gisenyi upande wa Rwanda, na katika eneo la Sake mkoa wa Masisi upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo magharibi mwa mji wa Goma, akisema waziri wa petroli na gesi katika serikali yake Felix Tshisekedi.
Kwa sababu tunajua kama hiyo COD kama atuangalie vizuri inaweza kumaliza watu. Sisi kama vile gouvernement na yeye mwenyewe anaweza kufanya ile kazi, ile kazi ianze kwa haraka sana na itafanyika, na mimi nawaza population yetu itaweza kuwa itaepushwa na ile.
Serikali ya Kivu Kaskazini kupitia gavana wake ikisema hali ya gesi katika Ziwa Kivu inaleta wasiwasi kubwa kila siku, kwani hakuna namna ya kuzuia gesi hiyo isipokuwa kuiondoa kama ilivyofanya katika nchi ya Cameroon katika Ziwa Nyasa.
Hakuna gisi ya kuweza kufanya mipangilio ingine kama sio ile. Hakuna kuweka foundation hapa, hakuna kuweka jeshi, hakuna kuweka polisi, iko gesi. Kama inaripuka itaua watu na hakuna na polisi na jeshi ataenda.
Na polisi na nani watu.
Hakuna mipangilio ingine kama haiko kuitoa.
Huku wananchi waishio karibu na eneo ambako gesi yapatikana kwa wingi wakiwa hatarini kila dakika na hata wengi kupoteza maisha vile vile na mifugo yao katika baadhi ya sehemu pembeni ya Ziwa Kivu upande wa Goma.
Hiyo ina représente sawa vile menace grave ku raia yetu wapate kuishi vizuri, parce mnajua kama gaz, tuko na gaz mingi sana, ile gaz carbonique, na kama haitoshi ni danger ku population yetu.
Mashirika ya kiraia kwa upande wao wakiomba mradi huo ufanyike kwa haraka, kwani wataalamu wa gesi wasema gesi hiyo ipo sasa meta 12 ikipanda juu na ikiwa nyingi zaidi.
Hofu yetu ni kuepuka hii gesi isije ikaripuke siku moja na kusababisha maafa makali ya watu na nyama kufariki. Na hata kwa leo kuna nafasi moja moja hapa Goma ambako mbuzi ikipita inaweza ikafariki.
Kongo ikiwa na mali mengi ambayo wananchi wa Kongo wenyewe hawafaidike na wameshindwa kuyatumia kutokana na hali ya kisiasa. Wananchi waomba nchi hiyo kufanya haraka kwa sababu wamekuwa wakitoa gesi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Kenya pamoja na Tanzania na kuletwa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, upande wa Kongo gesi hiyo ikiwa tishio kwa maisha ya wananchi. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.